Wazee wangu wa Ukunjwi na viunga vya majirani ya Ukunjwi, mkuu wa DMO, yaani sijui Kiswahili nikuiteje, maanake najaribu na hawa wenzetu wajue DMO ni nani, mganga mkuu wa wilaya. Kwa heshima na taadhima, assalamu alaikum nyote kwa ujumla. Itifaki imezingatia sasa hivi nikitokezea Dar es Salaam, na bahati nzuri au bahati mbaya, leo hii nilikuwa na safari ya kuelekea ughaibuni kwa ajili ya shughuli zangu za kibiashara, lakini juzi usiku, juzi jana kuelekea nchini Abu Dhabi, niliona miskoli 19 kwenye simu yangu, nikarudia ile namba, akajitambulisha akasema, mimi naitwa Engineer Sabra. Kwa hiyo naomba ukipata nafasi tuonane au tuzungumze. Mwambia mimi nimesafiri, lakini baada ya kunipa habari ya hapa ilikuwa DMO ashanitaarifu kila kitu, lakini kwa sababu jambo hili tuliliinjinia mapema mimi na yeye wakati wa kulianzisha, ilikuwa ni wepesi mimi kufahamu Fundo pamoja na Ukunjwi, Raha pamoja na Chanjani, kwa sababu wananchi wengi wa Fundo wakizidiwa hukuja katika hii bandari hii na kukimbizwa hospitali. Mimi nikaona wacha nipeleke siku mbili mbele, safari yangu ya nje nitakwenda baada ya siku mbili kurudi Pemba. Nikauliza shida ni nini? Wakaniambia kwamba wenye vipande wanataka kulipwa. Nikamwambia kwani serikali imekuwa haina hela mpaka ishindwe kulipa? Akaniambia itahitaji mchakato mrefu, tuandike barua, sijui nini, tumuombe mkurugenzi, sijui nini, lakini mwisho kabisa walinitajia jambo ambalo nilitamani kuipiga na simu chini. Yule injinia akasema au huu mradi tuupeleke sehemu nyingine kwanza, wewe usubiri, na alikuja akanitia kichani. Hapo hapo nikainuka kama mshale. Dar es Salaam benki ziko wazi kwa masaa 24. Pale bandarini ukifika NMB iko wazi. Mwelenu sina pesa za sifa, lakini hivyo hivyo vya akiba nilivyo vya kutumbukiza kutoka kwenye mshahara wangu na biashara yangu. Nikaenda nikatoa fedha taslimu ya kuja kulifanya lile ambalo hapa nilikuwa nishaanza kukwamisha. Na kama ilivyo kawaida, mimi nikija jimboni kwangu huwa sifanyi jambo moja, ikabidi nitoe fedha za zaidi ya mara tatu ya kile ambacho nitakitoa hapa kwa ajili ya jamii yangu ya jimbo langu. Sasa DMO, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Jimbo la Gando lina mbunge. Sema mbunge. Mbunge. Na jimbo hili mimi nilikuja kutafuta ubunge kwa sababu nilikuwa na kiu ya kuwatumikia wavyele wangu. Hawa wote unaowaona hawa, wallahi ukichukua koo hakuna asiyenigusa damu hapa. Mimi ni mtoto wa Mbuyu Mbovu upande wa mama, upande wa baba ni mtu wa Mbuyuni. Mtu yoyote wa Gando aliyekuwa hajahusu hizo sehemu hizo mbili, basi si mtu wa Gando. Alafu ndo tumetawanyika Buyuni, Kunjwi, Raha, kina Makubali hao. Kwa hiyo nilikuja nikautafuta uongozi huu kwa sababu na kiu ya kuwatumikia wazee wangu na ndugu zangu. Sikuja kutafuta ubunge kwa sababu ya kubadilisha mshahara. Mimi mpunga nilikuwa nao kabla ya ubunge. Jambo hili huwa nalizungumza sana wakati wa kwanza ndio katika stage ya pale. Kachungulia chungulia, mkaona mbona hichi chama kikaa kama cha mtu wawili watatu tu, mkachomoka, mkaingia chama tawala. Chama tawala kikakaa, kikanipima, kikanipa katiba, miongozo, kanuni, Sheria kikaniambia sisi huku ni kazi, nenda kawatumikie watu, acha maneno maneno. Ndio hichi ninachokifanya leo. Kwa hiyo mimi kwenye suala lolote wananchi linalohusu maslahi ya jamii, msisite kunishirikisha kataani. Kwa mtu ambaye anataka kumwongezea mke wa pili mkewe, akaja akaniomba mahari asije, nitamfukuza kama simjui. Kuna watu anakwambia mimi mbunge nataka niongeze mke, usipompa fedha mkononi ndio anakuweka katika kundi, utasikia tena wengine wanasema mwenzangu, wasubiri 2025 kukopesha. Mimi hata kukopesha, kwa sababu hata mkinitoa huo ubunge, maana kama umetoa zigo kutoka kwenye kifua. Hapa umesema baada ya miezi 6 utakuwa umemaliza shughuli ya kujenga kituo hichi cha akina mama. Mimi kama kiongozi najua kwamba wananchi katika taifa lolote wanahitaji mambo yafuatayo: amani, utulivu, elimu, afya na chakula. Nifahamu? Dkt. Mwinyi anahangaika kushoto kulia, yeye na waziri anayemsaidia yule wa chama kingine, si chama gani, wa biashara, kuhakikisha kwamba chakula kinazidi kupungua bei siku hadi siku, lakini kwenye majukwaa anaambiwa pekee ndio asababisha njaa. Wale mawaziri anawasaidia chama kingine, wao hawasababishi njaa. Lakini Dkt. Mwinyi anajitahidi kujenga mahospitali ili raia wake watibiwe.
Dkt. Mwinyi anajitahidi kutengeneza mashule ili watoto wa wanyonge hawa wasome. Hata Mtume kabla hajapewa utume, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa iqra. Na sisi watoto wa kinyonge, mtaji wetu, urithi wetu ni elimu. Tunamshukuru sana Dkt. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kujenga mashule,
kutengenezea mazingira bora ya maskuli. Hakuna mbuyu unaota kuwa mbuyu ukawa mkubwa kwa siku moja, mambo huenda taratibu. Inawezekana sana leo watu wakabeza, lakini inshallah matokeo yake watayafurahia wote hawa na Wazanzibari wote kwa ujumla. Maanake kinachonishangaza mimi, hata ukiwa bilionea, trilionea,
bado wajikaza misuli kuhakikisha mwanao asome, maanake ile elimu ni bora kuliko pesa. Sasa ikiwa kama wewe walia njaa, lakini serikali inajitahidi kila leo
kutengeneza mazingira angalau maisha yawe mepesi kidogo na mwanao asome ili aje akusaidie, bado huwezi kumshukuru kiongozi anayefanya hivyo na kuweza kulitunza taifa hili kuwa la amani. Leo Kongo watu wanapigana, leo Burundi, Rwanda spana mkononi. Burundi juzi nilikwenda, watoto wadogo wamevaa mashine gani za bunduki hapa. Hatutaki tufikie huko. Na pekee chama pekee kinachoweza kutunza amani na utulivu Chama cha Mapinduzi chini ya Dkt. Mwinyi na mimi nikiwa kama mbunge wa wilaya. Kwa hiyo mimi leo sitaki kusema sana kwa sababu mazingira hayaniruhusu. Kila nikisema naona kama wenzangu walio ndani ambao hali zao mahamumu wanaumia. Mimi nimekuja na hela taslimu nilizozitaja bila kupungua shilingi 100, na naomba nizikabidhi hapa. Hela hizi ni michango ya Wanaunkunjwi, ni michango ya Wanaraha, ni michango ya Wanakimeleani, ni michango ya Wanachanjani kupitia mimi mwana wao chuma cha pua nazitoa mimi leo hapa kwa niaba.
DMO,
Mimi ni mtu mmoja mfuatiliaji sana. Wewe ni mshikaji wangu, rafiki yangu personally, mshikaji, lakini itakapopita miezi 6 bila kituo kumalizika, mtakuja kugeuka kwenye majukwaa mbele ya rais, utakuja kuniona mchungu. Tafadhali sana na kuomba na kuaminia, simamia ujenzi huu uishe ndani ya muda ulioahidi wananchi. Wananchi waumwa, wanahitaji tiba, wanahitaji kuishi wakiwa na afya njema, na wewe ndio mwenye dhamana ya kuhakikisha afya zetu ndani ya wilaya yetu ya Wete. Nifahamu shehe? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema, man dha alladhi yuqridu Allahu qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan kathira, ni nani kati yenu ambaye atanikopesha kidogo mimi nikamlipa kikubwa? Kumkopesha Mungu alikuwa hataki senti yetu, isipokuwa kumkopesha Mwenyezi Mungu kutatua tatizo ambalo pengine watu wengine wangeshindwa kulitatua, ili ukatengeneza njia ya kupita na jambo likawa. Mpunga uwapa, sijui nani nimkabidhi. Mimi nimemaliza speech yangu. Hii ni shilingi milioni 2. Sheha, hii ni shilingi milioni 2,300,000. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Gando, wananchi wa jimbo la Gando, shehia ya Ukunju inakukabidhi shilingi milioni 2,355,000 ikiwa kama ni sehemu ya fidia ya mapato yako. Kuanzia sasa miti yote hii iko chini ya amri yangu, migomba ya King'oa na King'oa na King'oa yangu. Kwa hiyo inshallah isifanywe yoyote miti mpaka nitakapokuwa maelekezo. Wa salamu alaikum warahmatullahi. Kila la heri.